Him for His good and marvelous to our lives.
Nachukua fursa hii kumshukuru Mungu kwa sababu amekuwa mwema katika maisha yetu,
And I believe He has a purpose for your life. And that's why you are here this moment.
na ninajua kwamba ako na malengo, ndio maana kwa ajili yako, ndio maana uko hapa siku ya leo.
He has a better thing for us every day.
Ako na jambo lizuri kwa ajili yetu kila siku,
That's why the word says that He will never gather us for in vain.
kwa sababu ndio neno lake linasema ya kwamba, ndio maana neno lake linasema kwamba hawatakusanya bure wapendwa wake,
And that's why we keep on coming every Sunday.
na ndio maana tunakuja kila Jumapili kukutana,
And every opportunity that we find to reign in the presence of God.
kila nafasi tunayopata kuweza kukaa katika uwepo wake,
Because He has a better thing for us every day.
kwa sababu ako na jambo jema kwa ajili yetu kila siku.
Hallelujah.
Amen.
I want us to turn to our books, our Bibles, in the book of 2 Kings, chapter 2, verses 9.
Nataka tugeuke kwenye vitabu vyetu vya Biblia katika kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili
Chapter 2, verses 9.
mlango ule wa pili, Wafalme wa Pili mlango wa pili mstari ule wa 9.
This is talking about the two servants of God, Elijah and Elisha.
Inazungumza kuhusu watumishi wa Bwana hawa wawili, Elisha na Eliya.
And verse 9 says, and so it was when they had crossed over that Elijah said to Elisha, ask what may I do for you before I am taken away from you. Elisha said, please let a double portion of your spirit be upon me. So he said, you have asked a hard thing. Nevertheless, if you see me when I am taken from you, it shall be so for you. But if not, it shall not be so. Then it happened as they continued on and talked, that suddenly a chariot of fire appeared with horses of fire, and it separated the two of them, and Elijah went up by a whirlwind into heaven.
Wafalme wa Pili mlango ule wa pili mstari wa 9 nitasoma. Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, nakuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiona nitakapoondolewa kwako, utalipata. Utalipata la hukuniona halipati. Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto, likawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli.
So this is making reference to the story of the two servants of God,
Hii inaeleza kuhusu watumishi wawili wa Mungu,
whereby Elisha, having walked with Elijah for so long,
kwa sababu Elisha alikuwa ametembea pamoja na Eliya kwa muda sasa,
and it comes a time that the Spirit is talking to Elijah that he is being taken away.
na basi Roho wa Mungu akamfunulia Eliya ya kwamba basi ataweza kuchukuliwa na kuondoka kwa Elisha.
So he's asking Elisha to separate from him.
Basi anamweleza Elisha akimwambia, nataka tuachane.
But Elisha is insisting that so long as he still lives, he
Elisha naye akamjibu akasema, kwa sababu uko hai sitakosa kukufuata, nitazidi kukufuata.
But because of now the consistency of him being followed by Elisha,
Lakini kwa sababu ya ile mkazo ya kumfuata bila kuacha Eliya,
it's coming a point where he's asking Elisha, what will he want from him?
basi alimgeukia na akafika wakati akamwambia, kwa sababu ya kumfuata sana, akamgeukia akamwambia, je, Elisha unataka nikufanyie nini?
But mark what Elisha is asking from Elijah.
Lakini tazama ile mambo Elisha aliamua kumjibu Eliya.
He's asking a double portion of his spirit.
Akaomba maradufu ya roho yake, mara mbili ya roho yake.
Elisha is making reference that this is a very hard thing that Elisha has prayed or has asked for.
Lakini Eliya akageuka akasema, haya ni mambo magumu ambayo umeuliza.
But the condition is, nevertheless, it will happen so long as he follows him
Lakini akamwambia, ijapo ni ngumu, itaweza kutendeka ikiwa yatafuata haya maagizo.
and until he sees him being taken away by the angel.
Ni wakati tu atakapoona akichukuliwa na malaika akienda mbinguni.
Hallelujah.
Amen.
I want us to combine the same scripture with Matthew 25, verses 14.
Ningetamani tuangalie kwa kitabu cha Mathayo pia.
I want to link up the two scriptures before we embark on our topic for today.
Natamani tuyalingane hayo maandiko mawili kabla tujaingia kwenye kuzungumza neno la leo. Mathayo
Verse 14 says, "For the kingdom of heaven is like a man traveling to a far country, who called his own servants and delivered his goods to them. And to one he gave 5 talents, to another he gave 2, and to another 1, to each according to his own ability. And immediately he went on a journey." 25:14.
25:14 Biblia inasema ya kwamba maana ni mfano wa mtu atakaye safiri, akawaita watumwa wake, akawaweka kwao mali zake, akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1, kila mtu kadri ya uwezo wake, naye akasafiri.
So you realize that when you go further, the first person that was given 5 talents,
Basi unapoendelea kusoma hapo utagundua ya kwamba yule ambaye alipatiwa talanta 5
he increased
aliongeza
and multiplied to 10.
ikaweza kufikia 10.
The one that was given 2 also did business and increased by 2
Yule pia alikuwa amepata talanta 2, alienda akazifanyia biashara
and increased them to double another 2.
na basi akaongeza zikazidi 2 zaidi.
But the one who was given 1 remained with 1 because he says he hid it.
Lakini yule ambaye alipatiwa moja alibaki na hiyo moja, maana yeye alisema alienda akaificha.
So 24 says, when he had come back, this
Mstari wa 24 unasema kwamba Bwana aliporudi huyu, mstari wa 14,
24.
mstari wa 24 nasema ya kwamba akaja na yule aliyepokea talanta moja akasema, Bwana, nilitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako.
This servant is saying that He knows that this is a hard man.
Huyu mtumishi anasema kwamba anamwambia bwana yake kwamba najua wewe ni mtu mgumu.
He wants to reap where he has not sown,
Unataka kuvuna mahali ambapo hujapanda.
or he wants to gather where he has not scattered.
Unataka kukusanya mahali ambapo haukutawanya.
Because of that fear,
Kwa sababu ya huo uoga
he went and hid this talent.
alienda akaificha hiyo talanta.
Hallelujah.
Amen.
Father, we thank you for your word. Thank you for your will, for your purpose. Thank you for your revelation, Lord. Grant us the deeper understanding of your will, of your purpose upon our life this day. Speak, minister to our hearts and to our spirits and to our hearts for the glory and honor, Lord, of your holy name. We worship you, we adore you. For it is in Jesus Christ's name we do pray and believe. Amen.
Amen.
So I want us to talk about increasing our capacities.
Ningependa tuzungumze kuhusu kuongeza uwezo wetu.
So you realize that this servant, this Lord or this boss had realized the capacities of his servants.
Tunagundua ya kwamba mtumishi huyu alikuwa amegundua na kuelewa uwezo wa watumishi wake.
So he gave them talents according to their capacity.
Basi akawapa talanta kulingana na nguvu yao ama uwezo wao.
So this life also treats us the way we have our capacities.
Hii pia inatufundisha kwamba ule uwezo ambao sisi tunakuwa nao.
When we are born, we are limited to what our parents look like.
Basi tukizaliwa huwa tunawekewa kadri kulingana na wazazi wetu.
But as we grow up,
Lakini tunapokuwa
we are able to change our capacities.
tunaweza kubadilisha uwezo wetu na nguvu yetu.
We are able to build, we are able to increase.
Tunaweza kujenga, tunaweza kuongezeka.
So by the time we reach to our death point,
Wakati mwisho tunafikia mwishowe wetu,
we die looking like the decisions that we made.
tunakufa kulingana na yale mashauri tuliamua kuyafanya sisi.
So your capacity determines how God deals with your life.
Basi uwezo wako ndio inaamua jinsi Mungu atakavyofanya kazi na wewe kulingana na hawa watumishi.
Just like these servants, their boss, their Lord was dealing with them according to their levels.
Mkubwa wao alikuwa anawashughulikia ama kufanya kazi nao kulingana na kadri ya uwezo wao.
He knew that the one he is able to give 5 can be able to multiply the same.
Alijua ya kwamba yule ambaye anaweza mpatia 5 anaweza ongeza zaidi.
And the one that he was also to give 2 will also increase.
Na basi pia yule wa uwezo wa kuwa na 2 ataweza kuongeza.
But this one, because he knows he's hard-hearted,
Lakini alijua ya kwamba huyu ako na moyo mgumu,
he has already determined who his boss is.
kwa sababu yeye alikuwa ametambua tayari mkubwa wake ni nani.
Because he's already claiming that the boss wants to reap where he has not sown.
Basi yeye anajisema tayari mkubwa wangu hupenda kuvuna mahali hajapanda.
So it's like this boss had already had and determined the heart of his servant.
Basi tayari huyu mkubwa alishajua moyo wa huyu mtumishi.
So does God know your heart today?
Je, Mungu anajua moyo wako leo?
Does God know how you relate to him?
Je, Mungu anajua jinsi unatembea naye?
How close you are to him?
Uko karibu vipi naye?
How you trust upon him?
Unamtegemea kivipi?
Because that is how he will deal with us.
Hivyo ndivyo anavyofanya kazi na sisi.
Hallelujah.
Amen.
So you determine a lot.
Kwa hivyo wewe unaongoza mambo mengi.
Just the same way Elisha is now walking with Elijah.
Vivyo hivyo Eliya naye anatembea na Elisha.
He comes to a point that he's asking to leave him alone.
Basi inafikia mahali Eliya anasema niwache peke yangu.
But because he knows what Elijah carries,
Lakini kwa sababu Elisha anajua ni jambo gani Eliya anabeba,
he keeps on
anaendelea
until he commands and declares
mpaka inafikia wakati Eliya sasa anaamuru,
that so long as you live, I shall follow you.
basi kila mahali wakati wewe utakuwa hai, mimi nitakufuata.
Do you run away When things become tough in your life?
Je, unakimbia na kutoweka wakati mambo yamekuwa magumu katika maisha yako?
Look at what Elisha would have missed if he would not followed Elijah.
Tazama ni mambo gani Elisha angekosa kama angeamua kumfuata Eliya.
He's asking for the double portion.
Anauliza kupata maradufu,
And just that way,
na kwa kusema tu hivi,
just because of the commitment of following him,
kwa sababu ya kuamua kumfuata tu,
he is already declaring it is his.
basi anaamuru na kuambia basi itakuwa ni yako.
Hallelujah.
Amen.
So you find that Elijah having done 7 miracles
Basi ukiangalia kama Elisha aliweza kutenda miujiza 7 katika maisha yake
in his life before he's being taken away,
kabla hajachukuliwa na mafarasi,
because of the double portion that is being granted unto Elisha,
na sasa kwa sababu ya ile maradufu inapatiwa roho ya Eliya katika Elisha,
Elisha is performing 21 miracles.
Elisha anaenda kutenda miujiza mara 21.
He's doing double and more, even 3 times
Basi anaenda kufanya zaidi mara 3
of what Elijah did.
kwa ile Eliya aliweza kutenda.
So what do you want to achieve in this life?
Je, unataka kufanikiwa na namna gani katika maisha?
What do you want to accomplish in this life?
Unataka ku accomplish mambo gani katika maisha?
So what is capacity?
Je, uwezo ni nini?
How do we increase our capacity?
Na ni njia gani tunaweza kuongeza uwezo wetu?
In simple terms, capacity is having a next level mentality. Next level mentality.
Inamaanisha kukuwa na uwezo ni kukuwa na ability ya kufikiria ni jambo gani lengine ninaweza kufanya.
You want to have a higher calling or a higher mentality.
Unataka kukuwa na akili ambayo inafikiria zaidi kwa hali ya juu.
You want to receive more.
Unataka kupokea zaidi.
So capacity is the maximum you can receive.
Basi uwezo ni inamaanisha ule ukubwa ambao unaweza kubeba wewe.
Capacity also determines our performance,
Basi uwezo pia inashughulikia na kuongoza jinsi tunatenda kazi, utenda kazi wetu.
because it determines the ability of performing a given task.
Basi pia inasimamia uwezo wetu wa kuweza kutenda kazi vizuri.
So as we receive, we also contain what we receive.
Basi tunapopokea tuko na uwezo wa kustahimili kile ambacho tunapokea.
Because some of us receive and it is washed away.
Kwa sababu wengine wetu tunapokea lakini kinatoweka.
But having the capacity is with holding on to that which you have also received.
Lakini kukuwa na uwezo pia ni kukuwa na nguvu ya kuweza kustahimili kile ambacho unapokea.
Because Elisha, if he would not have contained what he received from Elisha, he would not have performed the miracles that he did.
Ni kwa sababu Elisha aliweza kustahimili kile ambacho alipokea, ndio maana aliweza kutenda ile miujiza.
Hallelujah.
Amen.
So capacity is also expanding on the ability to achieve a certain goal in life.
Uwezo huu pia unamaanisha ni nguvu ambayo inatusaidia kufanikisha mambo katika maisha yetu.
That is what empowers to produce results.
Kile ambacho kinatupatia nguvu tuweze kutoa majibu.
That is what empowers also to serve to a given output or a given product.
Ndiye nguvu ambayo inaweza kutupatia uwezo wa kuweza kutoa mafanikio fulani.
In your business, you need the capacity.
Katika biashara yako unahitaji nguvu fulani ya kutenda.
In your service to God, you need to establish your capacity.
Katika huduma yako kwa Mungu kuna uwezo wa kufanya hayo.
In your workplace, you need the capacity to perform that given task.
Katika kazi yako unahitaji nguvu ya uwezo fulani kuweza kutenda ile kazi.
We find ourselves in bigger problems when we are given responsibilities that are beyond our capacity.
Tunajikuta kwenye.
So when we find ourselves having been given responsibilities that we don't have capacities, we fail.
Tukijipata tumepatiwa kazi ambazo hatuna uwezo wa kuzitenda, huwa tunaanguka, tunashindwa kuzifanya.
We struggle a lot.
Tunajikaza sana.
We go through confusion.
Tunatembea kwenye kukuwa na confusion.
We fall and reign in confusion a lot.
Tunaanguka katika confusion sana.
So you need to build that capacity
Basi inahitajika tuweze kujenga uwezo wa kutenda,
because it determines how God works out in our salvation.
kwa sababu inaongoza vile Mungu atafanya kazi katika maisha yetu.
So if you don't have established levels in your life,
Kwa hivyo kama haujakuwa na ukadri wa kuweza kufanya kazi katika maisha yako ama nguvu ya kuweza kufanya kazi katika maisha yako,
God will not know how to deal with you.
Mungu atashindwa jinsi ya kufanya kazi na wewe.
God will not know the way to handle your case or your inquiries unto him.
Mungu hatakuwa na uwezo wa kujua jinsi gani anaweza kufanya kazi na wewe.
So you realize that these servants, because of their capacities, they were given everyone his portion,
Basi ukiangalia hawa watumishi waliweza kupatiwa kazi ama zile talanta kulingana na uwezo wao,
not what they asked for.
sio kwa ile ambao waliuliza.
So what is your capacity?
Je, uwezo wako ni gani? Nguvu yako ni gani?
We may be asking today,
Tunaweza uliza siku ya leo,
but do we have the capacity to withhold or to hold onto that that we are asking for?
lakini tuko na nguvu ya kuweza kustahimili kile ambacho tunaomba.
So I've come to tell you today
Nimekuja siku ya leo kuambia
that sometimes our problem is not how to ask,
shida yetu sio kwamba hatujui kuomba,
but it's because we lack the capacity to hold or to handle that which you are asking for.
lakini shida ni kwa kuwa sisi hatuna uwezo na nguvu ya kustahimili kile kitu ambacho tunamwomba Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Have you ever seen a brother or a sister asking for God's blessings, and with the time when God answers the prayer, they backslide?
Umeshaiona mtu kijana, ndugu ama dada, anaomba Mungu ambariki, na Mungu akishambariki basi huyo mtu anarudi nyuma.
The blessing becomes the hindrance to his move to God.
Baraka inakuwa ndio kizuizi cha ushirika wake na Mungu.
So if God knows that the blessings will turn out to be your hindrance,
Basi Mungu akigundua ya kwamba baraka zitakuwa ni kizuizi chako cha ushirika wako na Mungu,
then he will better don't answer your prayer.
basi atasimama na kutokubariki wewe.
So until you build that capacity, the ability to withhold or to hold or withstand that which you are asking for,
Ni wakati tu utakapokuwa umejenga uwezo na kuwa na nguvu ya kustahimili kile ambacho unaomba,
until that time happens, that is when God will answer the prayer of your heart.
ni wakati tu ambapo hiyo itakapofikia ndio Mungu ataweza kujibu.
So look at what Elisha is going to.
Angalia vile Elisha anavyouliza.
All the people that were walking with Elijah left.
Wale watu wote walikuwa wanatembea na Elijah walimwacha.
In the wilderness, they left and went away.
Wakati alikuwa kwenye jangwa walimkimbia wakamwacha peke yake.
By the time he's asking Elisha also to go back,
Lakini wakati pia akafikia akamwambia Elisha, na wewe umebaki, si uende?
because he had seen many turning back to their own ways.
Kwa sababu aliona watu wengi wakiweza kumgeukia migongo yao.
But now, because Elisha is struggling, because Elisha is yearning, is pressing on
Lakini tunamwona Elisha yeye anazidi
and holding on to him
na kukaa pamoja naye.
until that time happens.
Ni tu wakati huo ambapo itakayofanyika.
That is when Elijah is able to ask him what he wants from him.
Basi ni hapo tu ndipo sasa Elisha akamwambia, nitakufanyia nini?
Some of us, we In the long way we run away.
Wengine wetu tunaanza, lakini tukifikia katikati tunaacha.
Before reaching to the point that God will ask us what we want from Him,
Tunashindwa kufikia ule wakati Mungu anaweza kutuuliza, je, unataka nikufanyie nini?
we fail to reach to the point that the prophets will ask us what we really need from this God.
Tunashindwa kufikia ile dhamira ama ule wakati, ile malengo ya kuulizwa na mitume, je, nikufanyie nini?
So, build, work out for your ability to hold on to that you are praying for.
Basi fanya kazi, jifanyie kazi uweze kukuwa na uwezo wa kubeba ama wa kustahimili kile ambacho unaomba.
Some of us are asking for financial breakthrough.
Wengine wetu tunaomba Mungu kufanikiwa kifedha.
Some of us are asking God for jobs.
Wengine wetu tunaomba Mungu kwa ajili ya kazi.
But in the long run, those blessings turn out to be our misery
Lakini mwishowe baraka hizo ndio zinakuwa chukizo kwetu tena,
because we cannot handle them.
kwa sababu tunashindwa kuzishikilia.
We lack the ability, we lack the capacity to hold onto them.
Tunashindwa kuwa na uwezo wa kuweza kuzishikilia baraka hizo,
And in turn, keep us away from the will of God.
na basi zinatuweka mbali na mapenzi ya Mungu.
So everything we are asking for is available in this world,
Kile kitu ambacho tunauliza kiko available kwa ajili yetu.
so long as we hold on to God.
Ni wakati tu tutakapotulia na kumngoja Mungu.
As we keep on pressing unto Him,
Na wakati tunaendelea kusimama hapo,
He keeps on releasing His grace, His favor unto our lives.
anaendelea kuachilia neema na upendeleo wake katika maisha yetu.
We keep on improving and increasing our ability to hold unto His miracles
Tunaendelea kuongeza uwezo na nguvu yetu ya kuweza kustahimili miujiza yake katika maisha yetu,
for His glory to reign upon our lives.
kwa ajili ya utukufu wake utawale maisha yetu.
We are told in this life that the higher you go, the cooler it becomes.
Tunaambiwa katika maisha yetu, wakati unapanda juu sana ndipo kunapokuwa baridi vizuri,
But in that climbing,
lakini katika kule kupanda
there is trouble.
kuna kupigana,
There is denial.
kuna kujinyima,
There is building your capacity.
kuna kujenga nguvu yako,
There is working out your salvation.
kuna kuji work out wokovu wako,
There is change of attitude in that journey.
kuna kubadilika kwa dhamira yako katika hiyo safari,
There is change in our plans on how we do things.
kuna kubadilika hata kwa mipango ya kufanya kazi katika maisha yako, kuna kubadilika hata kwa uwezo wako wa kufanya kazi,
There is change in our skills so that we may be able to determine or establish our capacities
ili tuweze kujenga nguvu yetu na uwezo wetu ili Mungu akatawale,
for God to reign, to attract that coolness in His kingdom.
kuweza kukaribisha ile ubaridi ambayo tunatamani katika ufalme wake.
See how Elisha is getting this very easy
Angalia vile Elisha anaweza pata haya kwa njia ya urahisi,
by just pressing on to see Elijah being taken away.
kwa kuendelea tu kukaza na kusimama na kutulia pale kuona Elisha anachukuliwa.
He's attracting double portion of his spirit.
Anaweza kupata maradufu ya roho yake.
Hallelujah.
Amen.
So what is this that you are pressing on for God to do in your life?
Je, ni mambo gani ambayo unasema unasimama ili Mungu akaweze kutenda kwenye maisha yako?
Do you pray once and run away?
Je, unaomba mara moja na unakimbia?
Do you pray 2 years and turn away from the will of God?
Na unaomba kwa kidogo alafu unakimbia?
Do you pray and fast for 2 days and run away from the will of God?
Je, unaomba na kufunga kwa siku mbili na unakimbia kutoka kwa Mungu?
I've come to assure you that when you keep on pressing on
Nimekuja kuhakikishia ya kwamba ukiendelea hapo kujikaza
and grow the levels of how you do things in the kingdom of God,
na ukajaza uwezo wa kuweza kutenda mambo katika ufalme wa Mungu,
God will grant that desire upon your heart.
Mungu atakupatia ile haja ya moyo wako.
Hallelujah.
Amen.
So we are treated by the way of how we are build our capacity.
Sisi huwa tunatendewa mambo kulingana na vile tumejiwezesha ama Na nguvu ya namna gani.
People also treat us according to our capacity.
Watu pia wanatutendea mambo kulingana na uwezo wetu.
How you treat yourself determines how also people will treat you.
Vile wewe unajitendea kazi inaongoza vile watu watakavyokutendea kazi wewe.
I've come to tell you the way you treat yourself is the way God will treat you in this kingdom.
Nataka kuja kukuambia kwamba vile wewe unavyojitendea kazi ndivyo hivyo hivyo Mungu atakavyokutendea kazi.
How you have established your kingdom around you.
Vile unavyojitendekeza na kujisimamisha katika maisha yako.
How you have grown to the levels of understanding the will and purposes of God.
Vile umekuwa na kuelewa mapenzi ya Mungu katika maisha yako,
That is how God also treats you
vivyo hivyo ndivyo Mungu atakavyokufanyia
as his son and his daughter.
kama mtoto wake na kama mwana wake.
Hallelujah. In this kingdom we receive according to our capacity.
Katika ufalme wa Mungu tunapokea kulingana na nguvu yetu na uwezo wetu,
Because the blessing shall never be bigger than yourself.
kwa sababu baraka hazitawahi kuwa kubwa kuliko na uwezo wako.
The way you are determines the blessings that you attract in your life.
Vile ulivyo inaongoza ni baraka za aina gani zitakapokuja maishani mwako.
How you understand scriptures empowers God to work out your miracles.
Vile unaelewa na maandiko inakuwezesha ama inampatia Mungu nguvu kufanya kazi kwenye maisha yako.
So God will never take you to levels you have never gone yourself.
Mungu hatakupeleka kwenye kiwango ambacho wewe mwenyewe haujafika.
Where your mind has never gone.
Wakati akili yako haijafikia,
Where your thoughts have never gone.
wakati mawazo yako hayajaweza kufikia,
God will never take you.
Mungu hawezi kukupeleka hapo.
So until you work it out for you,
Ni wakati unapojifanyia kazi ndani yako,
that's when God releases you
ni wakati huo Mungu anapoachilia
according to your capacity.
kulingana na uwezo wako.
Hallelujah.
Amen.
So, how unique is Elisha unto following Elijah?
Je, ni mambo gani yanaonyesha kuwa Elisha alikuwa ni mtu wa tofauti kwa kumfuata Eliya?
He's remaining alone, standing with his servant.
Alibaki peke yake, yeye peke yake ndiyo mtumishi anayemfuata Eliya.
That makes him unique on his own.
Basi inamfanya kukuwa ni mtu tofauti na watu wengine.
The rest went back.
Wengine walirudi.
The rest, when they were told, they went back.
Wengine walipoambiwa kwamba mtumishi wenu anachukuliwa walirudi nyuma.
Even those lepers, when the rest had been saved, only one came back to say thank you.
Hata yule mmoja wakati wa Yesu waliponywa 10, lakini mmoja tu ndio alirudi, wale 9 walienda zao.
So he was separate from the others.
Yeye alikuwa amejitenga akakuwa tofauti na wengine kwa sababu alisimama kwa njia yake yeye mwenyewe.
He is unique on his own. So number one
Kwa hivyo jambo la kwanza
of building your capacity or increasing your capacity,
ya kujenga na kuongeza nguvu yako,
you must be unique on your own.
lazima ukue tofauti.
You must plan your things differently from others.
Lazima upange mambo yako tofauti na wengine.
You must move out of the company. You must move out of the groups
Lazima ujitoe ukae kando na watu wengine na vikundi vya watu wengine,
so that you may know what God wants to accomplish in your life.
ili upate kutambua ni mambo gani Mungu anataka kupanga ama kufanya kwenye maisha yako.
Some of us, we have empowered or endeavored to move in groups, to move in companies.
Wengine wetu tumefundishwa kutembea na vikundi vile wanasema.
And we fear, therefore, walking alone.
Kwa hivyo tunaogopa kutembea peke yetu.
We fear making our decisions on our own.
Tunaogopa kufanya maamuzi peke yetu.
We fear digging deeper into the scriptures on our own.
Tunaogopa kuyaangalia maandiko na kuyatambua maandiko peke yetu.
So we want to go with the masses.
Tunatamani kutembea na watu wengine.
We want to go with the desires of other people.
Tunatamani kutembea na mapenzi ya watu wengine.
So, and at the end, fail to realize the will of God in our life.
Mwishowe tunashindwa kujua mapenzi ya Mungu ni gani katika maisha yetu.
Hallelujah.
Amen.
So your capacity will determine the people that will associate yourself with.
Basi nguvu yako na uwezo yako itaongoza ni watu gani ambao watapenda kukaa pamoja na wewe.
If you move with those that are lack,
Ukitembea na wale ambao wanakosa,
if you love those that don't know how to read scriptures,
ukipenda wale watu ambao hawapendi kusoma maandiko,
if you want to move with the masses,
ukitaka kutembea na watu wengi,
those will be Your companions in life.
Basi hao ndio watu utakuwa unatembea nao katika maisha yao.
If you want to move with those who have failed in life,
Ukitaka kutembea na wale watu ambao wamefail katika maisha,
those who don't embrace salvation,
wale ambao hawapendi wokovu,
the moment you give your life to God, you again go back to the world.
basi wengi unapopatiana maisha yako kwa Yesu, wengi wanarudi nyuma kutoka kwako.
Hallelujah.
Amen.
So great people are lonely
Watu ambao wenye nguvu hukaa peke yao,
because they have few companions.
kwa sababu wako na watu wachache ambao wako na mawazo sawa na wao.
In the club of the great,
Katika shirika la wale watu wakuu
there are very few
wako wachache sana,
because they have strategic thinking.
kwa sababu wao wako na mpango madhubuti ya kufikiria,
They have unique.
wako na njia utofauti,
They have run away from various groups.
wametoka na kujitawanya na vile vikundi wanafikiria,
They have refused to go with the masses.
wamekataa kutembea na vikundi vya watu.
And therefore, God establishes them to the greatness of his kingdom.
Basi Mungu anawasimamisha kukuwa thabiti katika ufalme wake.
Hallelujah.
Amen.
So the people that you keep
Basi wale watu ambao unawaweka katika maisha yako
are those who see what you are seeing.
ni wale watu ambao wanaona kile ambacho wewe unaona.
The companions that you walk with are those that are seeing what you are seeing.
Wale watu ambao unatembea nao ni wale watu ambao wanaona kile ambacho wewe unaona.
So when you walk with the people who don't see what you are able to see,
Basi ukitembea na watu ambao hawana uwezo ama hawaoni kile ambacho wewe unaona,
then I'm sorry, you are wasting your time.
basi pole, ni kwa sababu unapoteza muda wako.
If they can't see what you are seeing in God,
Kama hawana uwezo wa kuona kile ambacho unaona kwa Mungu,
if they cannot see the capacity of God in your life,
kama hawana uwezo wa kuona uwezo wa Mungu katika maisha yako,
or the dreams that you are having in this life,
ama zile ndoto ambazo uko nazo za kufikia katika maisha yako,
then you find yourself alone in those companions.
basi unajikuta ukiwa peke yako katika hivyo vikundi.
At the end, you see yourself wasting a lot of time.
Basi mwishowe utajikuta uko peke yako na unapoteza muda mwingi sana.
And at the end, when you don't grow,
Na basi mwishowe utashindwa kukua
and people will drop you.
na watu watakuacha.
Because in life,
Kwa sababu katika maisha
if you don't move,
kama utashindwa kwenda,
if you don't grow from one level to another,
ukishindwa kwenda kutoka kwa level moja hadi nyingine,
when others are growing, they leave you at one point.
wakati wengine wanakuwa wanakuacha katika nafasi fulani,
So you find yourself remaining alone.
basi unajipata unabaki peke yako,
Because people have dropped you out of their circles.
kwa sababu watu wamekuachilia kutoka kwa maisha yao.
The same way we envy people in our churches.
Ni hivyo hivyo katika watu wengi katika makanisa yetu,
When we see others being blessed,
wakati tunaona watu wengine wanabarikiwa,
but because we have not established our capacities,
na kwa sababu sisi hatujatengeneza nafasi ama uwezo na nguvu ya kubarikiwa,
we are not growing our levels, we are not improving,
tumeshindwa kujenga nguvu yetu ya kuweza kutenda, hatuwezi kuongeza.
we find ourselves separated from the will of God
Tunajikuta tumetawanyika na mapenzi ya Mungu,
and start lamenting on how God is only visiting others and not us.
na tunaanza kulalamika ya kwamba Mungu anawatembelea wengine na anatuacha sisi.
Hallelujah.
Amen.
So every level you grow,
Katika uwezo wowote ambapo utakuwa,
it attracts different people in your life.
italeta watu tofauti katika maisha yako.
So when you move a step ahead,
Ukiweza kupiga hatua mbele,
those in that level will also be attracted to you.
basi wale ambao wako kwa hiyo level wataweza kukuja karibu na wewe.
So you want new companions in this kingdom.
Basi utapata watu wengine ambao utakaa nao katika ufalme.
Grow up, build your capacity, and see new people coming into your life.
Kuwa jenga uwezo wako, basi utaona watu wengine wapya wakikuja kwenye maisha yako.
Hallelujah.
Amen.
Number two, you must be resilient Or you must press on and move a step further.
Ya tatu, lazima ujikaze kusimama kuweza kupiga hatua nyingine zaidi.
Elisha is moving further and wants to see how Elijah is moving to the next step.
Basi tunamwona Elisha anaendelea, anazidi kuendelea kuona ni wapi Eliya atafika.
His desire is to see him being taken away.
Mapenzi yake ni kuweza kumwona Eliya anabebwa na malaika wa moto.
So he's pressing on to see.
Kwa hivyo anaendelea kuweza kuona ile,
He's moving a step further.
anaweka hatua zaidi.
The servants that were given 2 talents and the one that was given 5 talents,
Wale watumishi waliopata talanta, wale wengine wakapatiwa 5 na wale mwingine akapatiwa 2 na 1.
they are also pressing on to invest these talents.
Wale wawili na wale watano wanaweza kuongeza zaidi, wanaongeza zaidi, kupiga step kupata zaidi.
They are doing business to see what God does.
Wanafanya biashara kuweza kuona mapato.
They are investing in these talents to see how they will grow.
Wanaweza kuwekeza kwenye hizi talanta kuona vile zitakavyokuwa.
At the end, God increases what they were given.
Na mwishowe tunaona wanaongezewa kile ambacho walipewa.
So we need as Christians to move from faith
Basi inatakana kama Wakristo tuweze kwenda,
growing to capacity building our lives,
tutoke kwenye kukuza imani yetu na pia kukuza uwezo wetu na nguvu yetu,
so that we see God is able to do out in our lives.
tuweze kujua yale mambo Mungu atakayotenda katika maisha yetu.
So work out yourself.
Basi jifanyie kazi ndani yako,
In that career, work it out.
katika ile kazi unafanya,
In that service to God, work it out and move a step further.
jifanyie kazi na ukachukue hatua zaidi mbele.
Dig deeper into those scriptures and see what God talks about,
Angalia ndani kwenye maandiko ukachunguze zaidi nini Mungu anasema,
so that you may see the will of God manifest in your life.
ili uweze kugundua mapenzi ya Mungu yakifanyika kwenye maisha yako.
So overwork by reading the scriptures.
Fanya kazi katika kusoma maandiko, jipatie nguvu,
Empower yourself. Dig deeper into the scriptures
jiangalie na utazame zaidi maandiko,
and see the results of what God is able to do.
na uweze kuona majibu, mazao ya yale Mungu ambaye ataweza kufanya
In that area of service to God,
katika ile njia ya huduma kwa Mungu.
just don't remain quiet and sit and wait
Usibaki tu umetulia ukaketi ukangoja
that God will work out
kwamba Mungu atatenda kazi
just because you have faith.
kwa sababu tu uko na imani.
God doesn't work by only faith alone.
Mungu hatafanya kazi kwa imani tu peke yake,
Because we are told faith also comes to manifestation by action.
kwa sababu tunaambiwa ya kwamba imani hukuja tu kwa matendo.
So that action is by building your capacity.
Hiyo hatua ambayo utakayochukua ndio itakayojaza na kuweza kukupatia nguvu ya kuweza kufanya
Expand your levels for God's miracles to work out,
Utaweza kukua na kuwa na uwezo wa kufanya Mungu kutenda miujiza katika maisha yako
for His glory to reign unto our lives.
kwa ajili ya utukufu wake katika maisha yako.
Hallelujah.
Amen.
Number 3 thing is you need to ask for the hard things.
Jambo la tatu, inatakana uulize na kuomba yale mambo magumu.
Elijah is asking a double portion of the spirit of Elijah.
Elisha anaomba maradufu roho ya Eliya,
Until Elijah is worried, this is a difficult thing.
mpaka Eliya anastaajabu, anashangaa, anamwambia hili ni jambo gumu,
This is very hard for me to accomplish.
hili ni jambo gumu, siwezi kulitenda.
Because he cannot do it on his own.
Ni kwa sababu yeye hana nguvu ya kuyatenda hayo.
He needs God.
Anahitaji Mungu kutenda,
He needs the Spirit to work it out for him.
anahitaji Roho kuweza kumtendea Elisha.
Some of us ask for very simple things in this kingdom.
Wengine wetu tunauliza mambo rahisi sana kwenye huu ufalme.
Our prayer is always, give me this.
Wazazi wetu,
Our prayer is always, God bless me with this.
maombi yetu yanakuwa Mungu tu nibariki na hii.
I don't have money, I want money.
Nataka hii, nataka hii.
I don't work, I don't have work, I want to be given a work to do.
Mimi sina kazi, naomba unipatie kazi ya kufanya.
I want business.
Nataka biashara.
So we are asking for petty, small, small things
Basi tunauliza yale mambo madogo madogo sana,
that doesn't take the move of God.
lakini hayo hayatachukua ile nguvu ya Mungu kuifanya kazi.
That doesn't take the Spirit of God to work it out for us.
Haichukui nguvu ya Roho Mtakatifu kuyafanya kazi katika maisha yetu.
We ask for things that we have not paid the price for.
Tunauliza vitu ambavyo hatujavilipia gharama.
Things that are hard, we must pay the price for them.
Vile vitu vigumu lazima tuvilipie gharama.
Just like Jesus is paying the price for our salvation
Vile Yesu alivyolipa gharama kwa ajili ya wokovu wetu, akayatoa maisha yake.
until he gives his own life. He's crying, but he's worthy. He knows the worth of it.
Analia, lakini anajua hii ndio njia,
So he must give his life.
lazima patiane maisha yake.
Some of us, when we get tested with our inquiries, we run away.
Wengine wetu tunapojaribiwa tunakimbia,
We are not ready to pay the price.
hatuko tayari kulipa gharama.
These difficult things, these are things that are expensive.
Hivi vitu vigumu ni vile vitu ambavyo viko na gharama,
They are things that are impossible.
vitu ambavyo sio rahisi kuvipata.
We must pay the price for them.
Lazima tulipie gharama.
We must endeavor to pay the price for them to be manifest upon our life.
Lazima tuzilipie gharama ili ziweze kuonekana katika maisha yetu.
We must go through pain.
Lazima tupitie katika pain.
We must give ourselves
Lazima tujitoe
for them to reign into our lives.
ili ziweze kujionekania katika maisha yetu.
Elisha is manifesting
Elisha anaonyesha haya,
by following to the end
anafuata hadi mwisho
so that this double portion may be released to him.
ili hii double portion, maradufu ya roho ya Eliya kuweza kufanyika kwenye maisha yake.
Hallelujah.
Amen.
So all that we ask, God has the ability to accomplish.
Yale yote ambayo tunauliza Mungu, Mungu ako na uwezo wa kuyatenda,
For he reigns in big assignments
kwa sababu yeye anakaa katika zile kazi kubwa na ngumu,
for his testimonies to reign.
ili kwa ajili ya ushuhuda wake wa leo.
Hallelujah.
Amen.
We are told we are his workmanship.
Tunaambiwa kwamba sisi ni kazi ya mikono yake.
So why not dig deeper?
Je, kwa nini usiweze kwenda ndani?
Why not pay the price if we are his workmanship?
Kama kwa sababu gani basi siulipe hiyo gharama? Kwa sababu wewe ni kazi ya mikono yake.
He knows at the end how he will pay.
Anajua vile mwisho itakavyokuwa,
He knows how he will pay back.
anajua vile atakavyokulipa.
So work it out
Kwa hivyo fanyia kazi
for his glory to reign.
kwa ajili ya utukufu wake leo.
Galatians 4 verses 1.
Kitabu cha Wagalatia mlango wa 4 mstari wa kwanza. Wagalatia mlango wa 4 mstari ule wa kwanza. Biblia inasema ya kwamba lakini nasema kuwa mrithi wakati wowote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mwakili na watunzaji, hata wakati ulipokwisha kuamriwa na baba.
Now as I say that the heir, as long as he is a child, does not differ at all from a slave, though he is a master of all, but is under guardians and stewards until the time appointed by the Father. This is a warning to us.
Kadhalika, hii ni onyo kwetu.
So long as we remain children in this kingdom,
Kama tutaendelea kubaki watoto katika ufalme wa Mungu,
we shall remain like slaves.
tutabaki kukua kama watumwa,
We shall remain to be under guardians,
tutabaki kukua chini ya watumishi
just like children.
kama watoto,
Because God cannot release his inheritance to us until we grow,
kwa sababu Mungu hawezi kuachilia urithi kwetu.
until we determine that we are capable
Ni wakati tu tutakuwa na uwezo na nguvu ya
to withstand that inheritance.
kuweza kustahimili hiyo baraka.
That is when he will be able to release it to us.
Huo ndio wakati ataenda kuachilia.
So some of us have remained children in this kingdom
Wengi wetu tumebaki kukuwa watoto katika ufalme,
and keep on crying every day.
na kila siku tunalia,
Keep on knocking and not being opened for.
na basi tunabisha na milango inashindwa kufunguliwa.
We ask, we are not given.
Tunaomba na tupatiwi.
Because we are still under the stewardship of the guardian.
Ni kwa sababu tuko chini ya walinzi na walezi.
We have not grown our capacities to adulthood that we may be able to empower the release of God's inheritance unto our lives.
Hatujaweza kukua na kuwa na uwezo wa kujitoa kukaa chini ya wale ambao wanatulinda.
So move and build our capacities.
Tembea na uweze kutoka na ukajaze uwezo wako.
So I've come to tell you that lack of growth hinders God's move in our lives as Christians.
Nimekuja kueleza kwamba kushindwa kukua kuna mzuia Mungu kutenda kazi katika maisha yetu.
God has not found a way of moving in our life.
Mungu hajapata nafasi ya kuweza kufanya kazi kwenye maisha yetu.
Has not found something to impress unto our lives.
Anashindwa kupata kitu cha kukumbatia katika maisha yetu.
Because we have remained children.
Ni kwa sababu tumebaki watoto.
We want to be guided every day.
Tunataka kuongozwa kila siku.
We want to be taught every day.
Tunataka kufundishwa kila siku.
We want to be left alone every day.
Hatutaki kuacha peke yetu kila siku.
And the end, we waste time in the kingdom of
Na mwishowe tunapoteza muda sana.
and fail to inherit God's kingdom in our life.
Na tunashindwa kupokea ufalme katika maisha yetu.
So when we waste our lives,
Basi tukipoteza hasara katika maisha yetu,
we eat with the pigs, just like the prodigal son.
tunaanza kukula na nguruwe kama yule mtoto mwana mpotevu.
Look at what he did.
Angalia vile alivyofanya.
Because of lack of maturity, lack of capacity to use or to hold the inheritance that he was given by the father,
Kwa sababu ya kutokuwa na uwezo, yule kijana mpotevu yeye alipatiwa mali na hakuwa na uwezo wa kushiriki ama kusimamia ile urithi wa baba.
ends up wasting it all.
Mwishowe alienda kuisaga ikaisha.
And at the end finds himself eating with the pigs.
Na mwishowe anajikuta na kula na nguruwe.
So that is the warning that God is telling us this day.
Hilo ni onyo Mungu anatueleza siku ya leo.
When we fail to grow,
Wakati tunashindwa kukua,
when we fail to build our capacity,
tunaposhindwa kujaza na kuwa na nguvu ya uwezo wetu,
when we fail to establish ourselves,
tukishindwa kujijaza na kuwa na nguvu,
we misuse God's provisions in our lives.
tunaenda kupoteza yale mambo baraka ambazo Mungu ameweka katika maisha yetu.
We fail to use or put into better use the inheritances that He has given unto us.
Tunashindwa kutumia zile urithi Mungu anatuwekea kwenye maisha yetu.
We fail to use the blessings that He has encountered into our lives.
Tunashindwa kutumia zile baraka Mungu ameachilia kwenye maisha yetu.
And then at the end, we eat with the pigs, just like the prodigal son.
Na mwishowe tunakula na nguruwe kama yule mtoto mpotevu.
Because we are unable to preserve that which God has given unto us.
Kwa sababu hatuna uwezo wa kuwekeza kile ambacho tumebarikiwa nacho.
So God is calling us
Mungu anatuita
to establish our lives, to establish our salvation,
kuweza kukuza maisha yetu, kuweza kukuza wokovu wetu,
to establish our service unto His kingdom.
kuweza kukuza huduma yetu katika ufalme wake.
In our workplaces, we need to establish and build our capacity
Katika kazi zetu lazima tuwezeshe kukuza uwezo wa kutenda kazi
for that promotion to come. Until you show your capacity and your ability to do better is when it will come in your life.
ili ile promotion iweze kukuja. Ni lazima uweze kuonyesha nguvu ya kutenda hiyo kazi ya hiyo promotion.
For that business to expand, you must show your case of dealing with the small business that God has granted unto you.
Ili biashara yako ipate kufanikiwa na kupanuka, lazima uonyeshe nguvu na uwezo katika ile biashara ndogo unafanya.
For financial breakthrough, you must be so accountable with the small blessings that God has put unto your life.
Ili Mungu alete fedha zaidi katika maisha yako, ni lazima ukuwe mtu ambaye Kwa ile kidogo Mungu amekupatia.
Some of us are praying for millions, but we are unable to hold even 10,000 in our life.
Watu wengi tunaomba Mungu atupatie mamilioni, lakini tunashindwa kushikilia 10,000 kwa uaminifu mbele ya Mungu.
We are not able even to be faithful with 5,000.
Unashindwa kukuwa mwaminifu na shilingi 5,000.
Even with 1,000, we are unfaithful.
1,000 unashindwa kukuwa mwaminifu.
And in turn, we are praying for hundreds.
Na mwishowe tunaomba Mungu atupatie mamia.
How does God honor our prayer?
Je, Mungu atakuwa na uwezo gani kujibu maombi
If we are unable to be faithful with those small,
kama tunashindwa kukua waaminifu na yale madogo?
we must change.
Ni lazima tubadilike.
We must grow and showcase our capacity in this kingdom
Ni lazima tukue na kuonyesha uwezo katika ufalme wa Mungu.
for God to release more unto our life.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So it is easy to start,
Ni rahisi kuanza,
but difficult to finish.
but ni ngumu sana kumaliza.
This journey of salvation is easy to start,
Safari ya wokovu ni rahisi sana kuanza,
but finishing is so difficult.
lakini kumaliza ndio ngumu sana.
So some of us fail on the way
Wengi wetu tunakufa moyo njiani
because finishing is difficult.
kwa sababu kumaliza ni ngumu.
We find challenges, we find difficulties, we find impossibilities.
Tunakutana na changamoto, tunapata changamoto, tunapata mambo hayawezekani.
We see challenges.
Tunaona changamoto
Just like the children of Israel.
kama watoto wa Israeli
In the wilderness, they are seeing so many things until they are desiring to go back.
wanaona changamoto nyingi pale jangwani mpaka wanatamani kurudi Misri.
But God is telling them to press on, to press on
Lakini Mungu anawaambia endeleeni
until to the promised land.
hadi mfike ile ahadi ya ahadi.
So we must press on to the finish line.
Lazima tusimame kuendelea hadi laini ya mwisho.
Because I'm reminded that they celebrate only those who finish.
Ni kwa sababu ninakumbushwa kwamba wale ambao wanashangilia ni wale tu wanamaliza.
Those who don't finish are never celebrated.
Wale ambao wameshindwa kumaliza hawatashangiliwa.
Those who finish the finishing line
Wale ambao watamaliza kwenye ile laini ya mwisho,
are the ones that are being embraced and celebrated.
wale ndio ambao watakaokumbatiwa na kushangiliwa.
So we must move to the finish line as ACC.
Lazima tuende hadi laini ya mwisho kama kanisa la ACC.
As children of God, we must go to the finish line so that God may celebrate with us.
Kama watoto wa Mungu lazima tuende hadi laini ya mwisho.
In spite of the challenges, in spite of the difficulties, we shall hold on to the finish line for God's blessings and power to reign in our life.
Ingawa kuna changamoto, lazima tutaendelea hadi laini ya mwisho kwa ajili ya baraka za Mungu zitawale maisha yetu.
So help me walk out to the finish line.
Lazima tusimame.
Father, help us.
Baba, tusaidie.
Help us, Lord. As you stand up, I just want you to reflect on your life.
Unaposimama, naomba ukafikirie maisha yako.
Just reflect on your walk in this kingdom.
Tazama maisha yako, ukafikirie maisha yako kwenye ufalme huu.
How has been your walk? How has been this journey of salvation in your life?
Je, mwendo wako wa wokovu umekuwa vipi?
Are you able to move to the finish line?
Je, uko na uwezo wa kufikia finish line?
Or are you the type of people that whenever difficulty comes, you withdraw and go back to where you came from?
Ama wewe ni mmoja wa wale ambao wanapopata matatizo basi wanatoka na kutoka kwenye,
When hindrances, when challenges come,
wakati changamoto zinakuja,
when we don't see tomorrow,
wakati hatuwezi kuona kesho,
when people run away from our lives
wakati watu wanatukimbia na kutuacha
and find ourselves lonely,
na tunajikuta peke yetu,
we want to run away and go back to where we came from.
tunataka kurudi Misri, mahali ambapo tulitoka.
I've come to assure you
Nimekuja kuhakikishia kuwa
that you must be unique on your own
Lazima ukuwe mtu wa tofauti kivyako wewe.
You must run out of your groups, out of your companions.
Lazima ujitoe kwenye makundi ambayo yamesimama na wewe, ukasimama peke yako,
Just like Elisha is doing
kama vile Elisha alivyofanya
for him to receive the double portion,
kwa ajili ya yeye kupata maradufu zaidi,
to be able to do more
kuweza kufanya zaidi
than ever before done by Elijah.
zaidi ya vile Eliya alivyofanya.
Our desire is to move to greater heights, to do greater things in our life.
Tamanio la moyo wetu ni kuweza kufanya mambo makuu, kuongezeka.
But until we come out of our various companions, our various groups,
Lakini kama tutatoka kwenye ile groups ambazo zinatusimamia,
our various comfort zones in our life,
tutoke kwenye mahali tunajiona tuko sawa sawa,
things that are drawing us out of the will, out of the purpose of God,
vitu ambavyo vinatutoa kwenye mapenzi ya Mungu,
that is when God shall release His glory and power and supernatural release upon our life.
basi hapo ndio Mungu ataenda kuachilia hata nguvu na miujiza katika maisha yetu.
Until we realize to ask greater hard things, difficult things in our life,
Ni wakati tu tunapoomba Mungu vile vitu vigumu
and able to pay the price.
na kuweza kuvilipia gharama,
Must be able to pay the price.
lazima tukuwe na uwezo wa kulipa hiyo gharama.
Some of us are not able to pay.
Wengi wetu tunashindwa kuomba, tunataka kukaa,
We want to enjoy. We just want to walk in the midst.
tunataka kutembea tu katikati,
Don't want to pay the price.
tunashindwa kulipa gharama
And at the end, unable to finish
na mwishowe tunashindwa kumaliza katika laini ya mwisho kumalizia.
to the finish line. Our prayer this day, this time, this time, this season,
Ombi letu wakati kama huu, majira kama haya,
that God hold us,
Mungu tunakuomba utushikilie,
empower us,
tupatie nguvu,
establish us all for greater abilities in our lives,
tuwezeshe na utuweke nguvu kwa ajili ya kwenda zaidi,
increase our capacities,
tuongeze uwezo wetu.
establish our networks,
Bwana, ongeza network zetu
that we may be able to press on
tuweze kuongezeka zaidi.
and move further to your will, to your purpose.
Tuendelee, mapenzi yako yatimie
For the glory and honor, Lord, of your holy name.
kwa utukufu wa jina lako Bwana.
Father, we thank you, thank you, thank you. Thank you for that man.
Jehovah, we bless your name.
Thank you for that woman.
We bless
Thank you for those youth. Thank you for those young generation, Lord. Thank you for your power.
bless
Thank you for your spirit that, oh Lord, is moving, manifesting your glory, your power, accomplishing great works upon the lives of thy children, Lord. Do it for them. Do it, oh Lord. Do it. Work it out for them, Lord. Work it out, Lord, for the glory and honor, Lord, of your holy name. We worship you, we adore you, Lord. Thank you, Spirit. Thank you,